Amina.
Ni wakati wa neno, wacheni tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na kutukuza wewe, ndiwe Mungu pekee unayestahili sifa na heshima. Sante kwa ajili ya asubuhi ya leo, umetulinda usiku kucha, imefika asubuhi ya leo, umetupa kibali cha kukusanyika mahali hapa.
Asante Bwana.
Tazama Bwana, tumekuimbia sifa na maabudu, naamini Bwana zimefika ukiwa katika kiti chako cha enzi. Ni wakati na majira ambapo Bwana nimesimama hapa mbele kuweza kulileta neno. Wacha ukanitumie kama chombo, e Bwana, nisitumike kama nilivyo, lakini Bwana ukatumike ndani yangu. Wacha ukapate kufungua hata masikio na wale wote watakaosikia, ili sote tukapate kubarikiwa. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amina.
Amina.
Mnaweza enda kuketi waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rogers Rua, nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa kama wiki hivi na kama siku aidha moja ama mbili sikuwa katika eneo hili. Nilitoka Ijumaa ile iliyopita kwa sababu tulikuwa tumeenda kwa ajili ya mazishi. Kuna mtoto wetu alikuwa amefariki, tukawa tumeenda kule kuzika. Na ilipofika siku ya Jumatatu kulikuwa kuna kibarua upande ule, ikawa inabidi nishikilie. Kwa hivyo nimekuwa nje kwa huo muda wote, lakini mimi ni mzima, namshukuru Yesu yuko pamoja nami, ameniongoza na kuniwezesha kuweza kuyatimiza mambo tu mengi ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mbele ili nipate kuweza kulileta neno la asubuhi ya leo. Basi kila mtu ninaamini yuko na daftari yake ya kuandika na kalamu ili tukapate kuweza kusemezana machache kwa ajili ya ibada ya wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa asubuhi ya leo inaitwa njia kuelekea wokovu. Njia kuelekea wokovu, ama kizungu tunaweza sema way to salvation. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia njia inayoelekea wokovu, ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kwa moja nitaanza kwa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanzia kwenye msingi. Kwa nini naanzia kwenye msingi? Kwa sababu kabla mimi na wewe tuseme Yesu ni Bwana, tulikuwa kitu chengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mtu ana zile zinaitwa siku zake za ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile zinaitwa siku za ujinga. Nafikiri kuna zingine hata ukizikumbuka unajiuliza hii ilikuwa ni nini? Kwa sababu sasa hivi ile hatua ulio ama mahali ulipo na ukiyakumbuka yale yaliyopita ama uliyokuwa ukiyatenda zamani, unafikiria, unaona hii kweli ilikuwa ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizo unaagana na mwanamke ama msichana, sasa unaenda unakalishwa mahali kama ni kwenye kichaka ama pembe ya nyumba, unaliwa na umbu pale kwa sababu amekwambia atakuja saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila ukitaka kuondoka hivi kuna roho nyingine inakwambia aweza kuwa ndio uko hapo anakuja hivi. Yaani siku za ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hizo siku hizo naamini watu wengi walipitia, kwa sababu ni siku kila mwanadamu huwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wazee wengi hapo waliliwa na umbu. Haleluya. Kwa hivyo ninaanzia hapo ili tuzitazame hizo siku za kabla mimi na wewe tumuite Yesu kuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie huo msingi. Waefeso 2:1. Nitatembea kwa haraka kidogo, nisikilize kwa makini, sitaki kukaa muda mrefu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitazungumza mambo mengi. Kwa hivyo wewe nisikilize tu, ninaamini hautatoka kitupu. Mtie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuketi sasa. Amen. Msomaji,
Kitabu ni Waefeso mlango wa 2 mstari
Kuanzia 1 inasemaje?
Inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Ehe, inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ndio
na dhambi zenu. Mstari wa 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu,
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, ndio,
na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga,
na kwa kufuata mfalme wa uweza wa anga,
roho yule atendaye kazi sasa
roho yule atendaye kazi sasa
katika wana wa kuasi.
katika wana wa kuasi. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba tumetoka hatua moja tumesonga hatua nyingine. Yaani ni kwamba hatuko kama vile ulimwengu ulivyo, kwa sababu ulimwengu hadi sasa unayatenda na kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi sorry, nitarudia.
Ehe. Ambao zamani ndio.
Mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao
Ehe. Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao. Ndio maana nimesema kila mtu ana zama zake za ujinga.
za ujinga,
Biblia inasema sisi nasi tulikuwa huko huko, lakini tumetoka huko, sasa hivi tumefika hapa. Ndio,
katika tamaa za miili yetu,
katika tamaa za mili yetu
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili
tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto
tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hawa wengine.
wa hasira kama na hao wengine.
Mtumishi tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inasema kwamba hata sisi zamani tuliyaendea ama tulitenda kama vile wale wa ulimwenguni wanavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi Yesu ni Bwana, kwa hivyo tumeondoka hatua moja, tumesonga hatua nyingine. Huo ndio msingi ambao kila mwanadamu alipitia, alafu ndio ukuje sasa uingie kwa daraja nyingine, ambapo ukitazama kule nyuma unaona kwamba kumbe ulikuwa unafanya mambo mengine ni kama ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku tukiwa bado tuko wadogo, tunaenda shambani pamoja na wazazi. Sasa wazazi wanajua jinsi ya kama ni kulima ile kwekwe na nini kulimia mimea, lakini kwa sababu ya utoto ama labda tuseme haraka, inafika mahali yale manyasi hauyalimi yakamalizika. Yaani unayabakisha bakisha mpaka inafikia mahali mzazi inabidi arudi kule nyuma aende tena akasafishe safishe sehemu zile ambazo wamepitia. Lakini sasa hivi kwa kuwa wewe nao umekuwa baba ama umekuwa mama, ukienda na mwanao sasa hivi shambani mkilima, unamuuliza sasa na wewe umefanya kazi gani hii? Ni kwa sababu unaona ule ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona ni kwamba ile yani sio timilifu ama ni makosa. Kwa hivyo zinaitwa zama za ujinga kwa sababu kila mwanadamu ana nafasi ya kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza mambo kama ama niseme zinaitwa hatua, sawa eh? Kwa sababu ukitoka hatua ya kwanza unaenda hatua ya pili. Kwa hivyo nitazungumzia hatua ambazo zinaelekea ama kumwelekeza mtu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojua ni kwamba imani inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani inajengwa. Kwa hivyo utaanza hatua moja alafu unajengwa. Kwa hivyo imani inajengwa. Mwanzo inaweza kuwa ndogo, inaweza kuwa changa, lakini kadri unavyoendelea na ukifuatilia na kuzingatia, inajengeka. Mwishowe unakuwa na imani ya viwango vya juu vya kuweza kumfikia Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukawa ni watu wa kuasi, lakini Yesu akatuokoa. Ukifuatilia hilo andiko tulikuwa tunasoma hapo chini, inatuambia kwamba tumekombolewa kwa damu ya thamani ama ya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alitufia ili tukapate kuweza kukombolewa, maana tulikuwa ni watu wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi hatua ya pili Ukishaondoka kwenye msingi, namaanisha nini? Umeshaondoka kwenye msingi wa wewe kufanana na ulimwengu, sasa umemsongelea Yesu, ama umeanza kupata ile inaitwa interest, kama kunaye Mungu aishiye aliyewaumba wanadamu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatua ya pili ni kwamba kuna kule kukaribia ama kusongelea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini? Tuseme ukikutana na mtu anapita kwa njia ile iko kule, ukimsalimia hivi kwa mkono, ama umwambie salama huko ama jambo huko, hauwezi kujua mambo yake ya ndani. Kweli uongo? Lakini ukimsongelea msalimiane japo kwa mkono, alafu muulize umelalaje, umeamkaje, akiwa ana jambo lake la ndani anaweza kukusimulia akakwambia kweli nimelala lakini ninaumwa na meno kweli, yani sijapata usingizi vizuri, lakini hawezi kukwambia ukiwa unapita na kule mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatuambia kwamba kuna kukaribia. Baada ya kuwa umepata ule mvuto ama umeondoka, hatua ya kwanza ni kwamba umeikataa dunia, sasa unamsongelea Yesu, ndio kule kumkaribia. Kwa hivyo hatua ya pili ni kumkaribia. Na ujumbe huu ninaohubiri sasa hivi ni wangu mimi, ni wako wewe ambao tuko hapa, lakini pia ni wa wale mataifa kule duniani na wale wote ambao watausikiliza ujumbe huu. Yaani ni kwamba ndani ya ujumbe huu kuna kitu kimoja ambacho kitakufaa kwa kukichukua na kukibeba, kitakusongeza karibu na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kukaribia. Mhubiri 5 mstari ule wa kwanza inazungumzia habari ya kukaribia, kwa sababu hauwezi kujua undani wa kitu ukiwa mbali. Kwa mfano sasa hivi, okay, nilishawahi kupitia pitia baadhi ya mistari iliyoko ndani ya kitabu kinaitwa Qur'an ama Quran. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia pitia tu, hata kama si msomaji vile, lakini kuna mahali nilipata panasema hivi kwamba Waislamu wameamrishwa ama wameambiwa kwamba wasisikize ujumbe wowote ambao huo ujumbe utakuwa uko nje na Mtume Muhammad. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshapitia mstari kama huo ambao inasema asisikilize chochote ambacho kitakuwa kiko nje na Mtume Muhammad. Sasa ikiwa itakuwa iko namna hiyo, ni kumaanisha kwamba kilicho kizuri mahali pengine hauwezi kukijua wala kukitambua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio si mara nyingi katika crusade ambazo huwa zinawekwa mitaani, ile outreach, injili ipate kuhubiriwa duniani, si mara nyingi utawapata Waislamu wakiwa pale wakiwasikiza wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kitabu chao kinawaambia asisikize chochote ambacho kiko nje na Mtume Muhammad. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kukaribia, kwa hivyo unatakiwa kukaribia. Soma
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza unasemaje?
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana,
maana ni heri kukaribia ili usikie
kwa maana ni heri kukaribia ili usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao hawataki kukaribia kwa sababu sikio lake amelifunga kwa kitu kimoja. Unajua kuna tofauti ya kususia na kuna tofauti ya kuweza kukiona kitu alafu kujaji kwamba hiki kitu si kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haya mambo mawili ambayo watu wanatakiwa kuyaelewa. Yaani kuna mtu amesusia kabisa. Kwa mfano, niwapatie mfano. Kuna baadhi ya wamama ama wanawake ambao walitendwa maudhi ama walitendwa mambo mabaya na wanaume wakati wa usichana wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine akachukia kabisa mwanamume, hataki kusikia mtu anaitwa mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani amechukia kabisa. Kwa hivyo hataki habari zozote za mtu anaitwa mwanamume. Yaani ni kwamba amejumlisha kwamba wanaume wote ni wabaya, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wako walio wazuri, wako walio na roho ya ukarimu, wako walio wapole, wako walio na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wako walio wanajali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu aliteswa na mmoja, amejumulisha wanaume wote ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haifai namna hiyo. Sasa ndio hii mistari inayosema usisikilize lolote, ni kwamba amekukataza kwamba kukiwa kuna jambo zuri kuliko hili usilipate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri unaweza kumsikiza, hata uwe Muislamu unaweza kumsikiza, alafu uweze kumpima sasa katika mizani ya usawa. Ukimuona kwamba yuko makosa, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mambo yanatakiwa. Sasa tumeshaondoka duniani, tumemkaribia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemkaribia Yesu. Hatua nyingine ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andiko limesemaje? Limesema ni heri kukaribia ili usikie. Kwa hivyo mwanzo unakaribia, lakini next step ni kwamba usikie. Kwa hivyo kuna kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikio lako lazima lisikie, kwa sababu ukisema huwezi kusikia, ni kwamba kukiwa kuna kitu kizuri utakipataje? Huwezi kukipata kwa sababu lazima usikie. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kama vile nimesema, kama crusade zikiwekwa, ukiona wale wote ambao wamefika mahali pale wamesimama mahali pale, aidha kushangilia ama wengine hata hawapigi makofi na nini, lakini wamekaribia. Kwa sababu gani? Wapate kusikia. Kwa hivyo hatua ya pili ni ya tatu ni kwamba ni kusikia. Kwa hivyo lazima mtu apate kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahakikisha habari za kusikia pia kutoka kwa kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Ndio maana nimesema imani inajengwa. Mwanzo unaanza kwa kusikia, alafu baada ya kusikia ndiyo unajengeka. Kwa hivyo imani inajengwa ama inajengeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku zile za kwanza nikiwa ndio nimeanza kuishika imani ama ndio nimeanza ni mgeni, yani ghafla ghafla ikiwa ndio nimekwisha kutengeza uamuzi, nikapatwa na kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa ninatetemeka kwa sababu nasema sasa mwili unaoza nikiona hivi kweli, yani mwili unaharibika nikiona hivi, yani nikawa nina hali ya kutetemeka, ama ni kwamba yani ninajiuliza maswali, sasa hii mambo inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu ilikuwa bado iko haba ama bado iko changa sana, lakini sasa hivi ni kwamba nimeshavuka hivyo vitengo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshavuka hivyo viwango vya kitu kama jeraha, yani nishapita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpaka moja ulitatue alafu ndio upewe lingine. Unajua hauwezi kupewa jambo lingine kubwa ikiwa hili dogo haujaweza kulitatua. Kwa hivyo imani inajengwa. Soma.
Kitabu ni Warumi 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndio. Aha. Basi imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Aha.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema umeshakaribia, umetoka duniani, umeshakaribia, umesikia watu wakiimba shangwe na vigelegele, ukasema pana nini hapo? Ukakaribia. Maana yake unataka kusikia, kwa sababu hata imani huja kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Umeshasikia sasa. Baada ya kusikia, labda umesikia na yamekupendeza, na ndio imefika mahali umesema afadhali nimfuate huyu Yesu kwa sababu ndiye mwenye uzima. Hatua inayofuata kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya nne, kukiri. Kukiri ni kutamka kwa kinywa chako kwamba umekubali Yesu awe kiongozi wako, awe Bwana na Mwokozi, ndio kule kukiri. Kwa hivyo kukiri Inajumulisha ama inahusisha ukiona mtu anaombewa sala ya toba ni kukiri. Ile sala ya toba inazungumzia kukiri, ni kwamba umepiga hatua zile kama ni mbili ama ni tatu, umefika sasa hatua ya kwamba umekubali Yesu awe kiongozi wako. Kwa hivyo hatua inayofuata ni kukiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, tunaenda hapo hapo tena Warumi 10, soma mstari wa 9. Kuna kukiri, kwa sababu ukishachukua hiyo hatua ya kwamba umeenda umesikia na umeona kweli yale maneno ni ya kweli, ni ya uzima. Next, hatua inayofuata ni kukiri. Ndio.
Warumi 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu amemfufua katika wafu, utaokoka.
utaokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema utaokoka. Kwa hivyo kuna kukiri. Hatua nyingine inayofuata ni kwamba ni kukiri. Umeshasikia na umeona kweli maneno yaliyozungumzwa pale ni ya uzima. Sasa umeamua kubadilika kutoka kwa madhehebu uliyokuwa nayo, kutoka kwa dini ulizokuwa nazo, unaufuata wokovu. Kwa hivyo nimesema hizi ni hatua ama njia zile ambazo kwa kuzifuata utaelekea kufikia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua ambazo ukizifuata utaelekea kufika kwenye wokovu. Kwa hivyo umeshaombewa sala ya toba, na kuthibitisha hili andiko limesema kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako basi utapata haki ama utaokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 tunaona kwamba huyu ni Kornelio. Kornelio alikuwa ni kamanda wa jeshi, lakini pamoja na kuwa kamanda wa jeshi alikuwa ni mcha Mungu. Maandiko yanasema yeye alikuwa ni mcha Mungu. Huyu hakuwa eti alikuwa ni mtu wa mataifa wa nje, ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu na matendo yake yalikuwa mema. Alitenda mambo mengi ambayo Mungu yalimpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa sadaka, alipata kuwasaidia wengi waliokuwa wamelemewa. Inawezekana hata katika utendaji wake wa kazi huenda hakuwaonea watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi aliyoyafanya yakapendeza mbele za Mungu, ndio akaona maono yeye. Kile alichoona, aliona maono, anaambiwa na Bwana kwamba matendo yako na zile sadaka unazopeana basi zimefika huku mbinguni. Sasa ndio anaonyeshwa kwamba kuna mtu sehemu zile ni Yafa, anaitwa Simoni, aende atume watu waende wakamchukue aje naye, alafu yeye ndiye atakayemweleza Kornelio atakalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaeleza nini? Inawezekana Kornelio alikuwa anayafanya haya yote, lakini katika misingi ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana alikuwa anafanya haya yote, lakini alikuwa hajamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unaona hata sasa hivi inawezekana kuna baadhi ya watu ambao wako katika ule mrengo mwingine wa Uislamu na wanatenda matendo yaliyo mema kabisa, lakini huenda hawatamuona Yesu, huenda hawatauona ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Yesu pekee ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yeye pekee ndiye kweli, njia na uzima, na anasema mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu mimi. Na wale ndugu zetu wanasemaje? Ni mtume tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ni mtume tu. Sasa ukisema ni mtume tu, hajakuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanatenda mambo mazuri, lakini wasipomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi hawatauona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume ikabidi Simioni aweze kufika pale Petero ili kupata kuweza kuenda kuongea na yule mtumishi pale apate kukamilika ama kukuwa mtimilifu. Haleluya. Pigia Yesu makofi kama unanisikia.
Yesu tumaini la moyo wangu, tumaini ya Yesu, tumaini, Yesu tumaini ya Yesu, tumaini la oh Yesu tumaini ya Yesu, tumaini la moyo wangu, tumaini Yesu, tumaini, oh Yesu tumaini ya Yesu, tumaini la moyo wangu, tumaini ya Yesu, tumaini la moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshakiri huyu mtu ametoka duniani, amerudi sasa, amemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, lakini haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kuna hatua ambazo lazima ziambatane na kumkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mahali pamoja tulikuwa na mchungaji, wajua tumekuwa tukipita pita hapa na pale na mchungaji. Kuna mtumishi mmoja akawa anahubiri, akawa anasema ile kusema kwamba eti umepata ndoa ama umeolewa havitoshi mpaka uchochee upendo ndani ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hiyo ya kwamba tu umeolewa peke yake, wewe unasema inatosha. Unaweza achwa na akaolewe mwingine. Kwa hivyo unatakiwa kuchochea upendo ndani ya hiyo ndoa, ndio hiyo ndoa ipate mafuta ama hiyo ndoa iweze kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiseme kwamba nimemkiri Yesu na inatosha. Kuna vitu ambavyo lazima viambatane ama viandamane pamoja na kumkiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na vikikosekana hivyo, kuna uwezekano kwa vipengele vile muhimu kukosekana ikawa sababu ya wewe kukosa kuona ufalme wa Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Hatua nyingine, hatua ya tano baada ya kukiri, kuna kuamini. Unajua kukiri ni jambo moja na kuamini ni jambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimkiri Yesu lakini hawamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walimkiri Yesu lakini hawamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wake wa 20 kama sikosei, kuanzia hapo 20, yani haya ni mazungumzo kati ya Yesu na waandishi na Mafarisayo na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Yalianzia kuanzia hapo mwanzo. Yesu alishuka kutoka mlimani, alafu akaingia ndani ya hekalu. Watu wengi wakamfuata na akaanza kuwafundisha hao watu hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kufundisha tunaambiwa, kwa sababu injili kwanza inapelekwa duniani, alafu katika kule duniani kuna wale watakaomwamini ama watakaofuatilia mtumishi yule anayetumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo si watu ndio wanamfuata ili wapate mafunzo ya ndani. Kwa hivyo tunasema hawa ni wale ambao wameamua kumfuata Yesu, lakini bado baada ya kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wakawa hawajamwamini. Kukazuka mjadala hapo, na ukifuatilia hilo andiko la Yohana Mtakatifu 8 kuanzia hapo mstari wa 20 ukishuka, tunaona kwamba hawa ndo walikuwa wakimuuliza maswali mpaka mwishowe wakamwambia wewe una pepo, na tunaambiwa hawa ndo walikuwa wamemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hilo andiko, hatutalisoma, lakini ukipata nafasi soma. Tunaambiwa hawa waliokuwa wakiongea na Yesu mahali pale ni wale walikuwa wamemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati akikaa nao kikao ndio apate kuwafundisha, wakaanza kumuuliza maswali pale, na ikawa kila watakachojibiwa wanasema sivyo, mpaka mwishowe wakamwambia tumeshajua kwamba we una pepo. Wanamwambia Yesu una pepo, na hawa ndio waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukiri ni jambo moja na kuamini ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Habari za kuamini ni kwamba umeshamkubali huyu mtu, lakini kuna kutunza ama tusemeje, kuyafuata anayoyaagiza, ndiyo kuamini. Kwa sababu anayeamini ni kwamba huwa anatakiwa kufuata mambo ya yule anayemwamini. Wacha tusome andiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuamini, soma Yohana Mtakatifu 3 mstari wake ni wa 18.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wake ni wa 18.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 18.
18 ndio.
Nasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Ehe. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Wa Mungu.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna kuamini baada ya kukiri, kuna kuamini. Ndiyo maana kuna watu wana jina la Yesu ama na jina la wokovu hapa mdomoni, lakini kesho unamkuta Acapulco. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajamwamini Yesu ama hajaamini kama uchaji wa Mungu unahitaji utakatifu. Haleluya. Kwa hivyo unaweza kupata mtu hata awe labda ni kiongozi fulani, ameukiri uchaji wa Mungu ama anasema Yesu ni Bwana, lakini ukipita pita sehemu fulani utaenda kumkuta akifanya mambo ambayo wale mataifa ndiyo wafanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusemaje? Alimkiri lakini hajamwamini, kwa sababu ukimwamini utafanya kile anachosema. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Wacha tusome Wafilipi 2 mstari wa 9 na 11. Wafilipi 2 mstari wa 9 na 11. Hizi ni habari za kuamini. Nimesema ni hatua moja baada ya nyingine. Tunaelekea wapi? Wokovuni. Ni hatua moja baada ya nyingine, tunaelekea wapi? Wokovuni. Kwa hivyo ni kumaanisha tumeshatoka kule nje, sasa tumeingia hapa ndani ya kanisa. Angalia katika haya, ikiwa kuna mojawapo haulifanyi kama vile inavyotakiwa, basi inaeleza kwamba kuna mapungufu unatakiwa kurekebisha kati yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Soma
2.
Wafilipi 2 mstari wa 10 na 11.
Kitabu ni Wafilipi 2 mstari wa 10 inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, ndiyo,
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. 11. Na kila ulimi ukiri ya kuwa
na kila ulimi ukiri ya kuwa
Yesu Kristo ni Bwana,
Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba umemjua, umekiri, alafu unamwamini, kwa sababu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Sasa ole wako ukaseme mimi sijui ni Mkatoliki, mimi sijui ni Muislamu, mimi sijui ni nini, kwa sababu imesemwa kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Ukisema ni mtume tu umenoa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za kuamini. Twende kwa kitabu cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 22.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 22 nasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa
Subiri, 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 subiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumesoma Wafilipi eh? Tulikuwa tunazungumzia habari za kuamini, ni kwamba Yesu ndiye Bwana. Tunasonga hatua nyingine. Hii ni hatua ya 7. Baada ya kuwa umeshamwamini Yesu, umemkiri na umemwamini, kumaanisha kwamba uko katika position ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kuwa umemkiri na umemwamini, Bwana Yesu asifiwe, ndani ya wokovu kuna karama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya wokovu kuna karama ambazo kila mwanadamu alipewa. Hata wale wako kule nje pia wana karama, lakini elewa, andiko linasema kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Bwana Yesu asifiwe. Moto hufa kwa kukosa kuni. Kwa hivyo tulio ndani hapa tumepewa karama. Inaweza kuwa hizi karama ni karama nzuri tu, ni karama ya labda za kuponya wagonjwa, Inaweza kuwa ni karama za unenaji, inaweza kuwa ni uchungaji, lakini moto hufa kwa kukosa kuni. Hii ni Mithali 26 mstari wake ni wa 20. Inasema moto hufa kwa kukosa kuni. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili limewekwa pale kwa ajili ya kutuliza nisemeje, ghadhabu ama kutuliza mizozano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini andiko huwa lina maana zaidi ya moja au mbili ama tatu. Andiko hili pale linaweza kumaanisha pia kwamba ikiwa ndani yako kuna karama, maana karama ni kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Karama ni kama moto ambayo ikiwa mahali hutaka itende kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama itakuwa hakuna jinsi ya vile unaweza kuichochea ile karama, husinzia ama husinyaa ama hufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Yaani ni kwamba umepewa karama lakini ile karama huifanyii kazi. Unakaa, hauwezi kusema jambo lolote, hauwezi kutenda jambo lolote zuri. Yaani unakuwa umepata ile karama lakini umelala nayo, kwa hivyo haifanyi kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo inazungumzia nini? Ndani ya wokovu na zile karama zilizoko kuna kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima zile karama zichochewe, ambayo hii sasa ndiyo kazi ya Mungu tunayomfanyia. Aliacha kazi hapa akisema, nendeni kote duniani mkaihubiri Injili, muwaambie watu wote watubu dhambi, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni kazi aliiwacha hapa, na ile kazi wameachiwa nani? Ameachiwa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna kazi ya kuweza kuifanya, ambapo ndiyo kule kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote yule ambaye maishani mwake hajawahi kushika hii microphone, siku ya kwanza ukimpatia hii microphone atatetemeka. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Atatetemeka. Sasa kuchochea ni nini? Utoke hapa utetemeke, kesho utoke tena utetemeke, alafu hiyo siku nyingine utakauka, utatetemeka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karama lazima ichochewe. Twende kwa andiko. Nimezungumzia Mithali 26:20 inasema moto hufa kwa kukosa kuni. Lakini nataka pia tuzungumzie kitabu cha Mathayo 25 mstari wake ni wa 20. Nitaizungumzia hata kama hatutasoma. Hii inazungumzia yule tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi, lakini akawa anataka kusafiri. Basi akawaita watendakazi na kuwapatia vile vitu vikae mikononi mwao. Basi akawapatia, mwingine akapewa talanta 5, mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa kwamba yule wa 5 alizifanyia biashara zile 5 zikazaa zingine 5. Bwana Yesu asifiwe. Na yule wa 2 akafanya biashara zikapatikana zingine 2. Lakini yule wa 1 akaenda akaizichimba chimba chini, alafu akaizika mchangani, alafu akatulia, akasema na mngoja aje huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio habari hizi nazungumzia, nasema moto hufa kwa kukosa kuni. Kwa hivyo ikifika kiwango cha kuwa wewe umeingia ndani ya Yesu lakini haumfanyii Yesu chochote, ina hatari. Bwana Yesu asifiwe. Basi ghafla yule bwana akarudi wakati wasiotazamia. Basi akawaambia, haya njoni watendakazi wangu, we ulifanya nini na zile 5? Akasema, mimi zile 5 nilifanyia biashara nikapata zingine 5, ndizo hizi zimekuwa 10 sasa. Akamwambia, wewe ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita na yule mwingine aliyempatia 2, akamwambia, na wewe ulifanya nini? Akasema, na mimi nami nilifanya nilivyoweza kufanya, nimepata zingine 2, ona zimekuwa 4. Yule mwingine alipoulizwa, haya na wewe ulifanya nini? Akasema, nilijua kama wewe ni mchoyo, alafu wewe ni mgumu, alafu wewe hufai, una tabia ya kukusanya usipovuna. Bwana Yesu asifiwe. Una tabia ya kuvuna mahali usipopanda. Una tabia ya kukusanya mahali usipotapanya, yani usipotawanya. Wewe unakuja unakusanya vitu vya watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokujua namna hiyo nikaona nikuwekee hazina yako. Kwa hivyo nilienda nikaichimbia mahali nikaiweka, unayo iliyo yako. Akaitoa akamwambia ndio hii, shika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona malipo yaliyotokea pale ni kwamba mambo hayakuwa mazuri. Yule aliyefanya kazi nzuri wa zile 10 aliongezewa na zaidi na zaidi, na akaambiwa ingia hapa mahali pazuri upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwingine naye aliyeongeza 2 juu ya zile 2, naye pia naye akaambiwa hata wewe umefanya kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mwingine akaambiwa mpokonyeni hata hiyo alionayo, kwa sababu huyu ni mtu mbaya na hafai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karama lazima ichochewe. Usipoichochea karama italala, itasinyaa. Ninajua kwamba ndani ya kusanyiko kuna watumishi wazuri, lakini katika wale watumishi kuna wengine ambao hawataki kumtumikia Bwana, ndio ile karama haichochewi. Bwana Yesu asifiwe. Na malipo yako kwa ajili ya chochote mtu afanyacho, kiwe ni kizuri ama kiwe ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuhakikisha hiyo kwamba malipo yako kwa ajili ya chochote afanyacho mtu kiwe ni kizuri ama ni kibaya, soma Wakorintho wa pili 5 kuanzia mstari wa 10. Sijakwambia usome hapa, utajisomea mwenyewe ukiwa sehemu zako. Bwana Yesu asifiwe. Malipo yako, yani huo unafanya kizuri ama huo unafanya kibaya, malipo yako utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunazungumzia kwamba kuna kuchochea. Ndio maana katika kitabu cha Timotheo wa pili 1 kuanzia mstari wa 5 na wa 6, soma kwa ajili ya faida ya wale wanaosikiliza. Timotheo wa pili 1 mstari wa 5 na wa 6. Huyu ni Timotheo, ameonekana na kitu kizuri ndani, lakini anaambiwa afanyeje?
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema, nikikumbuka imani ulio nayo
Ndio. Nikikumbuka imani ulio nayo, ni Paulo huyo anaongea, ndio, isiyo na unafiki.
isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike,
Na katika mama yako Eunike,
nami nasadiki wewe nawe unayo.
ninasadiki kwamba hata wewe nawe karama hii nzuri unayo.
Mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha
Kwa sababu hiyo Paulo anamwambia Timotheo na kukumbusha, ndio, ichochee karama yako.
uichochee karama ya Mungu,
Anasema chochee,
karama ya Mungu
ichochee karama ya Mungu iliyoko ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Timotheo anaambiwa una kitu kizuri ndani yako, lakini kile kitu kizuri lazima ukichochee. Alimaanisha nini? Anamaanisha kwamba Timotheo asingeweza kuchochea ile karama, ni kumaanisha kwamba ile karama ingesinyaa ama ingekufa ama haingeweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushaingia ndani ya Yesu, na kila mwanadamu amepewa kitu kizuri ndani yake, kwa sababu anasema na wawazia mema na wala sio mabaya. Ni kumaanisha kwamba kuna kitu kizuri ndani yako mpaka sasa hivi. Je, unakifanyia kazi? Je, unaichochea hiyo karama? Je, unafanya kile ambacho Mungu alikuagiza? Bwana Yesu asifiwe. Halafu hiyo ni hatua ya 6. Twende hatua ya 7 sasa. Umeshapata kitu vizuri, labda umechochea karama na umefanya hiyo, lakini bado haijatosha. Kwani kuwa na kitu kizuri ndio umeshamaliza? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kitu kizuri si ati umemaliza. Umepata kitu kizuri ndio, lakini hicho kitu kizuri kinahitaji kutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya hapo kuna kutunza. Baada ya hapo kuna kutunza, kuna kutunza wokovu, kuna kutunza ndoa, kuna kutunza kitu ulicho nacho. Ndio maana hata mimea shambani, hata iwe ni mahindi, unapanda lakini hupandi alafu ukaenda ukakaa ukangoja kuja kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda alafu uende kisha uje uangalie yalimea, kama hayajamea uweke mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Kama yalimea basi ni sawa, lakini kuna ile inaitwa kwekwe. Kwa hivyo ndio maana hata mahindi yanalimiwa kwekwe, kisha unalima round 1 alafu unarudi unalima tena round 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Maana yake hiyo ni kutunza. Kwa hivyo wokovu unakutunza. Unaweza kuwa mtumishi mzuri leo, lakini ukikosa kutunza, kesho utakuwa mtu ambaye hueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushaupata wokovu, lakini kuna kutunza wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutunza wokovu. Kwa sababu usipotunza kuna mambo yanaenda visivyo. Unajua Yusufu kumkimbia mke wa Potifa ilikuwa ni kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kumkimbia ama kumtoroka mke wa Potifa ilikuwa ni kutunza. Katika kitabu cha Mwanzo 39 ukisoma hapo mstari wa 12, 12 ndiyo Yusufu anamtoroka mke wa Potifa. Hapo ndo anamtoroka, anamwachia nguo yake, alafu yeye mwenyewe masaa. Bwana Yesu asifiwe. Litakalokuja lije, lakini mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo sababu ya Yusufu kumkimbia mke wa Potifa ni kutunza. Ukisonga hiyo mstari ya hapo juu, mstari nafikiri wa 9, ukishuka hapo chini ufike hapo, kuna maneno anaongea, anasema ninajua kabisa kwamba bwana wangu hajui chochote kilichoko hapa ndani ya hii nyumba yake, wala vitu vyote yeye hajui, lakini hivi vitu viko mikononi mwangu. Amenipa idhini ya vitu vyote isipokuwa wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anauliza anasema, itakuwaje sasa nimkosee bwana wangu, yani mwajiri wake, alafu nimkosee na Mungu? Kwa hivyo kumkimbia mke wa Potifa ilikuwa ni kutunza. Je, tunaweza kuutunza wokovu? Haleluya. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya kuwa umepokea wokovu na una karama hizo nzuri kabisa, lakini kuna kutunza. Usipotunza kuna mwovu anatafuta akuibie hiyo karama ili ubaki kuwa debe tupu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutunza nataka tusome andiko ni Ezekieli 33 mstari wake ni wa 12. Ezekieli 33 mstari wake ni wa 12. Hii ni habari za kutunza kile ulichonacho. Yaani ni kwamba umeingia ndani ya Yesu, kweli umemkiri na umemwamini, ndio, na umezichochea karama, lakini je, utazitunza? Ni siku nyingine nikasema kwamba kupata utajiri ni jambo moja, lakini kutunza utajiri ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kunao walioamkia mali za wazazi wao ama mababu zao, lakini wakashindwa kutunza zile mali. Kule upande wa kule nyumbani kuna boma moja kule waliamkia utajiri wa hizi magari za usafiri, mabasi hizi za usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wakiwa ni watu wana pesa zao, yani ni watu wako kisawasawa. Sasa hivi ukifika huwezi kuamini kama hapa mahali palikuwa pakiishi magari hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kupata ni jambo moja na kutunza ni jambo moja. Waswahili wanasema kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kutunza. Soma msomaji.
Kitabu ni Ezekieli mlango 33 mstari wa 12 nasema, na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako,
Ndio, inasemaje? Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako,
haki yake mwenye haki
haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake.
haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunazungumzia pande mbili. Ni kwamba mtu mmoja yuko katika utakatifu, sasa huyo ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasemaje? Mwenye haki, haki yake haitamuokoa siku ya kukosa kwake. Yaani ameondoka kwenye ile laini ya utakatifu, ameingia kwenye laini ya wakosaji.
Haki yake ile aliyoifanya kule wakati wa kukosa kwake haitamuokoa, ndivyo andiko linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu
Na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu
hataanguka kwa ajili ya uovu huo
hataanguka kwa ajili ya uovu huo
siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake.
siku ile atakapogairi na kuuacha uovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa nataka nikupatie mfano rahisi, yaani mfano wa wakimbiaji. Unajua wakimbiaji wakati wanapoanza ile safari ya kukimbia huwa ni wengi sana, na wengine huanza kwa pupa akakimbia mpaka karibu akuja wazunguke hawa wengine, lakini safarini wakiwa wanaelekea pumzi zinamuishia mtu, na kuna mwingine ambaye alikuwa yuko nyuma kabisa kule, lakini yeye anasema polepole tu ndio mwendo, halafu mnaenda mpaka mwishowe anakuja anakupita, na mwishowe yeye ndo anafika kwa finishing line akiwa wa kwanza. Atahesabiwa nani namba 1? Nani apataye kikombe? Yule anayekamilisha kwa wakati ufaao na bila dosari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kuondoka mbio sasa hivi haijamaanisha chochote, lakini finishing point yako itakuwaje? Haleluya. Inasema kwamba haki yake mwenye haki haitamuokoa siku ya kukosa kwake, wala mtu mwovu hataadhibiwa wala kukosa haki siku atakapogairi na kuyaacha maovu yake na kutenda yaliyo mema. Kwa hivyo inazungumzia kutunza. Leo mimi na wewe tumeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini tusipotunza, basi haya mema yote uliyokuwa ukiyafanya hayatakuwa na faida wala maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 44. Kitabu ni Mathayo 24 kuanzia mstari wa 44.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 24 mstari wa 44 nasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo nanyi jiwekeni tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
45.
Aha.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili
akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake
awape watu chakula kwa wakati wake?
awape watu chakula kwa wakati wake?
46.
Aha.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Heri mtumwa yule ambapo bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
47.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema ni heri mtumwa yule aliye na akili ambaye aliachiwa majukumu na bwana wake apate kuwapa chakula watendakazi wenzake na kufanya kazi zingine za wema ndani ya lile boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema kwamba ni heri mtu yule ambaye atakuja kukutwa na bwanake akiwa anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumaanisha kwamba ikiwa utakengeuka na kufanya vinginevyo, sasa wewe hautahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea.
47.
Aha.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu. Kuna mstari umeruka 46.
46 alikuwa nimesoma.
Aha.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Ndio atamkuta akifanya hivyo.
47. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
48. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
Mtumwa yule mbaya ambaye husema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, kama vile tunasema Yesu amekawia kurudi duniani, uko tayari?
Bwana wangu anakawia. 49.
Kwa sababu Waswahili wanasema ukitaja nyoka shika fimbo mkononi. Ndio.
49. Akaanza kuwapiga wajoli wake na
Akawapiga wajoli wake, tofauti na kile, hiyo ni tofauti na kile alichoagizwa. Akawapiga wajoli wake, alafu
kula na kunywa pamoja na walevi.
akaanza kula na kunywa pamoja na walevi.
50. Bwana wake mtumwa huyu atakuja siku asiyodhani,
Atakuja siku asipotarajia. Yule Bwana anayezungumziwa ni Yesu. Atakuja siku tusipotarajia. Je, atakukuta ukiwa unafanya nini? Unawapiga wajoli wako ama unakunywa na walevi na wanyang'anyi? Ndio
na saa asiyoijua.
maana saa asiyoijua.
51.
Ndio
Atamkata vipande viwili
atamkata vipande viwili.
na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakaokuwa kilio na kusaga meno.
Alafu anasema huko ndiko kutakokuwako kilio na kusaga meno. Huyu anaelia na kusaga meno amepata haki kweli? Amepata haki, lakini haki ya matendo yake mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo pia nayo ni haki.
Amina.
Kwani ukiwa umetenda mabaya unatarajia kulipwaje? Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mithali 4 mstari wa 23 inasemaje? Inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa maana katika huo moyo ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Akikwambia linda anamaanisha nini? Tunza. Haleluya. Anasema tunza, yani umeshakipata ndio, lakini tunza. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10 na 11 hapo. Inasema hivi, inasema kwamba shika sana ulichonacho asije mwovu akakupokonya. Akikwambia shika sana anamaanisha nini? Tunza. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha tunza. Kwa sababu usipotunza, katika maharusi kuna kitu nimeshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mavazi ya harusi. Siku moja, okay, katika mtandao kuna ujumbe nilihubiri unaitwa vazi la harusi. Ukipata nafasi upitie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri ujumbe pale unaitwa vazi la harusi. Na nikawa ninazungumzia mavazi ambayo wa maharusi huwa wanavaa, na hasa nikawa nazungumzia mwanamke. Kuna mavazi ya ajabu ajabu. Yaani unajua mwanadamu ameumbwa na sehemu zinaitwa sehemu za siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zile sehemu za siri ni kwamba ni sehemu zinatakiwa kuonekana pekee na yule anaitwa bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zinatakiwa kuonekana pekee na yule anaitwa bwana harusi. Lakini utapata bibi harusi amevaa mavazi yamefika hapa, huku juu hakuna kitu, halafu huku chini imepakia hapa, huku chini hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile zinaitwa sehemu za siri ambazo zinatakiwa bwana harusi pekee azione, umati wote wa harusini wameshaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hali gani ya upekee hapo? Hakuna upekee. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ashaona kile ambacho bwana harusi anaenda kukiona, na kile ambacho angekuwa aende akakione kwa siri, kama kitakuwa kishaonekana na kila mtu, kinakuwa cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema hivi, hata chakula kile kilichopangiwa bibi harusi na bwana harusi kisipofunikwa vizuri, ni kumaanisha hata Mungu anaweza kukila. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chakula ambacho kimepangiwa wale wanaitwa honorable, lakini ikiwa hakiwezi kufunikwa vizuri, ni kumaanisha hata mainzi na komba mwiko wanaweza kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kuna kutunza, kwa sababu baada ya kukipata kizuri, je, unaweza kukitunza?
Amina.
Ulipata mke mzuri, je, unaweza kumtunza? Unaweza kuishi naye katika hekima? Ulipata mume mzuri, je, unaweza kutunza? Unaweza kumtunza? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Kuna wimbo wa Mijikenda huwa tunaimba, tunasema hivi: Ino Bwana alikweka vitosha, lola maendogo msenawe ukale usawa. Zina ra Bwana karihadwa bule, hakikisha usawa. Bwana alikweka vitosha, lola maendogo msenawe ukale usawa. Zina ra Bwana karihadwa Bule, hakikisha usawa. Zina la Bwana karihazwa bule, hakikisha usawa. Zina la Bwana karihazwa bule, hakikisha usawa. Rino zina la Bwana karihazwa bule, hakikisha usawa. Zina la Bwana karihazwa bule, hakikisha usawa. Yaani kusema Bwana asifiwe haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kusema Bwana Yesu asifiwe haitoshi, lakini hakikisha ama yachunguze matendo yako. Je, uko sawa? Yaangalie matendo yako, uko sawa? Kwa sababu wokovu ni matendo, matendo yako yaambatane na wokovu. Kuna andiko huwa napenda sana kulitumia, ni Wafilipi 1 mstari wa 27. Inasema mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa Injili. Injili inasema hivi, na wewe ukienda tofauti umetofautiana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana kwa hayo yote. Simama kwa miguu yako. Wacheni tuombe. Baba Mungu uliyemweza, katika jina la Yesu na kutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa neno lako la uzima. Tazama Baba, umetupa mwelekeo huu kwamba baada ya kukiri tuamini, na tukishaamini Baba tukapate kutunza matendo yetu. Baba, ninajua neno hili halikutoka kwangu bali limetoka kwako. Wacha ukapate kuweza kuwabariki wote waliosikia neno hili. Tunapolifanyia kazi Bwana, tukapate kuzidi kuwa watumishi wema, ili tusije Baba tukaanza kuwapiga wajoli wetu na hata kula na walevi na wanyang'anyi. Asante Mwokozi Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Ninamkataa yule mwovu ibilisi ambaye ulichukua kila neno lililo jema na kupanda magugu ndani yetu. Ninakataa Baba kila uwezo wake ukapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi Yesu kwa kuwa utalifanya imara neno hili ili tukapate kuweza kuinuliwa. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na unaweza yote. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba.